Sasa baadhi ya viongozi wanadai kuwa pendekezo la kuwafanyika kwa kura ya maamuzi ya kikatiba na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi halina lengo la kulinda uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027, bali ni njama ya kisiasa serikali ya Kenya Kwanza kusalia mamlakani zaidi ya muda unaostahiki kikatiba. Wachambuzi wa siasa wameonya kuwa huo sio wakati wa mapendekezo kama hayo, ila ni wakati wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Victor Ngaruiya sasa anaarifu.
Baadhi ya wanasiasa nchini wameendelea kupinga vikali pendekezo la kufanyika kwa kura ya maamuzi lililowasilishwa na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Wakosoaji wanasema hatua hiyo ni njama ya serikali ya Kenya Kwanza kujinufaisha.
The clique that is there wanted to expand their tenure in office, and this Kenyans will not allow. So we ask Kenyans to be aware that there are people who want to remain in power through the back door of trying to amend the constitution. But we say no to that.
It is ill-advised, ill-timed, and selfish on part of Musalia Mudavadi.
Ikifika bungeni tutahakikisha kwamba tutaiangusha. Hakuna maneno ya referendum sasa.
Mudavadi amependekeza kuwa Wakenya wapige kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Anadai taifa huenda likakabiliwa na mgogoro wa kisheria na kuonya kuwa uchaguzi huu unaweza kubatilishwa hata kabla ya kufanyika. Hata hivyo, wakosoaji wanasisitiza kuwa msukumo huo haujachochewa na hatua za dharura na kisheria ambazo zinafaa kuchukuliwa, bali ni njama ya kisiasa. Wachambuzi wa siasa wameongeza kuwa masuala kama ugawaji wa mipaka ya uchaguzi kama ilivyotajwa na Waziri Mudavadi yalipaswa kushughulikiwa mara tu baada ya kuwasilishwa rasmi kwa katiba ya mwaka wa 2010. Wameongeza kuwa hali hiyo haiwezi kusababisha hatua ya dharura kuchukuliwa kwa sasa.
What is an emergency in Kenya today is the state of the economy, the security, accountability on, for example, the killings that took place in 2024, even 2025.
Is it really our top national priority, the constitutional amendments that we want to talk about, when half of Kenya is going hungry?
Pia wanasema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inachukua hatua hii kwa sababu ya changamoto za ndani kwa ndani wanazopitia.
And I think, in my view, is that the government of the day under UDA or William Ruto, if you like it, is panicking because of a lot of its unpopularity with Kenyans.
Licha ya upinzani kuzidi kuongezeka, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi anaendelea kusisitiza kuwa msimamo wake ni thabiti, akisema kuwa nchi sasa imekomaa kisiasa na inapaswa kuchukua hatua madhubuti kusonga mbele. Victor Ngaruiya, NTV.